Wachezaji mbalimbali wanaendelea kuvunja rekodi za hapa na pale, lakini timu mbalimbali zikiendelea kujivunia kuhusiana na wachezaji wao ambao wamekwisha kuvunja rekodi katika msimamo wa ligi, lakini pia katika ligi hii ambayo inaelekea ukingoni, ambapo baadhi ya timu tayari wamekwisha kutoka, lakini baadhi ya timu bado zinasubiri kumalizia michezo ambayo imekwisha kubakia kwa ajili ya kumaliza hili ambalo lipo mbele yao. Lakini kikubwa zaidi, kombe la shirikisho bado, ambapo Young Africa wameshakwisha kuingia fainali, lakini wekundu wa Msimbazi Simba ambao wanacheza leo na Azam FC, atakayeweza kumfunga mwenzake basi anaingia katika fainali ambaye atakutana na Young Africa. Lakini hapa nina taarifa ambayo inaweza ikawa njema kwa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia kwa baadhi ya watu kuumia au kuvunjika moyo kutokana na hichi ambacho kinaendelea katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hii sio la kustaajabisha sana, lakini kwa mara nyingine tena ni la kustaajabisha kutokana na nyota kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kinachonolewa na kocha mkuu Didier Gomes da Rosa ambaye ni Clatous Chota Chama ameweka rekodi yake ya kuhusika kwenye jumla mabao 21 ambayo ni sawa na yale yaliyofungwa na timu nzima ya Coastal Union, akiwa ni namba 1 kwenye kutengeneza pasi za mwisho akiwa nazo 13. Pia amefunga mabao 8, jambo ambalo linaikuza thamani yake ndani ya Bongo. Wakati Simba ikiwa imefunga jumla mabao 69 baada ya kucheza mechi 29. Amekuwa na mchango mkubwa ambapo aliweza kuvunja rekodi yake aliyokwisha kuiweka msimu uliopita baada ya kufunga mabao 2 na kutoa pasi 10 za mabao. Lakini pia wakati Chama akifanya hivyo, timu ya Coastal Union inaonolewa na kocha mkuu Juma Mgunda imefunga jumla ya mabao 21 kwenye msimamo, ipo nafasi ya 17 na safu yake ya ushambuliaji ni namba 1 kwa ubutu, ikifuatiwa na Ihefu ambayo imefunga mabao 22 baada ya kucheza mechi 32. Hii inaonyesha ni kiasi gani Didier Gomes ambaye ni kocha mkuu wa klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba anaendelea kuwanoa na kuwafanya wachezaji wake waendelee kushika nafasi au kuwa vinara katika mambo mbalimbali katika safu ya ushambuliaji, lakini swala la ufungaji wa magoli kama ambavyo John Raphael Bocco naye amekwisha kuvunja rekodi yake katika msimu huu wa ligi, lakini huku akifuatiwa na Chota Clatous Chama ambaye anaendelea pia kuonyesha rekodi yake kuwa ni nzuri, japo hapo awali aliweza kupatwa na matatizo, lakini kwa sasa yupo vizuri na amekwisha kurejea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya kuliendeleza kabumbu ambalo linaendelea. Na kwa siku ya leo wekundu wa Msimbazi Simba wanaenda kukutana na Azam FC kwa ajili ya kombe la shirikisho, na ambaye ataibuka kidedea basi ndiye atakaenda kucheza fainali na Young Africa, ambapo jana wao waliweza kucheza na Biashara United na kuibuka washindi wa bao 1-0 katika uwanja ambao walikwisha kwenda kuichezea. Lakini tukumbuke tu Clatous Chota Chama atakuwepo katika kikosi hichi cha leo baada ya kuvunja rekodi nyingi kwa msimu huu wa ligi. Lakini leo tutaangalia tena na Azam FC ni kipi ambacho anaweza kukifanya kwa ajili ya kuendeleza kukuza thamani yake, na mashabiki mbalimbali wa wekundu wa Msimbazi Simba wanaendelea kumtazama kwa jicho la pili kutokana na hichi ambacho kimeweza kumkuta siku nyuma ambazo tayari wamekwisha kufanya yale ambayo yalikuwa yamekwisha kufanyika, lakini Mwenyezi Mungu ndiye anayejua kwamba yeye yupo timamu kwa ajili ya kuendeleza kabumbu. Lakini baada ya kurejea nchini Tanzania baada ya mazishi ya mke wake, sasa hivi hali yake iko sawa bin sawia, kama ambavyo aliweza kucheza mchezo wa juzi na kufunga bao moja. Inaonyesha ni jinsi gani bado akili yake ipo timamu katika uwezo wa kulisakata kabumbu. Didier Gomes ana mengi ya kujivunia katika wachezaji wake, lakini pia wachezaji wao pia wana mengi ya kujivunia juu ya kocha wao mkuu Didier Gomes kwa hicho ambacho anawapa na kuwafanya wawe imara katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba katika misimu tofauti ya ligi, lakini pia kuwafanya wawe imara zaidi katika safu ya ushambuliaji, lakini katika safu ya kuonesha vipaji vyao na kuonesha kwamba ni jinsi gani wao ni wazawa au ni watu ambao wanaipenda klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kikubwa zaidi ambacho nilikuwa nakujuza hapa ni kuhusiana na Clatous Chota Chama kuvunja rekodi katika msimu huu wa ligi. Tuandikie maoni yako, mtazamo wako kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea kwa wachezaji wekundu wa Msimbazi Simba kuendelea kuvunja rekodi za hapa na pale katika msimu huu wa ligi hapa Bongo. Lakini kama umekwisha kusubscribe, niseme shukrani sana. Endelea kutufuatilia Extra Online TV kwa ajili ya kuzipokea taarifa mbalimbali za michezo pamoja na burudani. Langu jina ni Lulu Jafar, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Unaweza kunifollow, itapendeza zaidi.